Tarehe 29 ilikuwa ni kama save the date, wazungu wanasema hivyo. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba tulikuwa tukiona posta mbalimbali wakiposti kupitia ukurasa wa Instagram, lakini kwa Ahmed Ally maswali yalikuwa mengi, wengi wakijiuliza kuna nini, kunani tarehe 29. Leo basi imeweza kufahamika kuwa ni jambo kubwa ambalo Simba Sports ilikuwa inakwenda kulifanya baina ya klabu ya Simba Sports na mdhamini mpya ndani ya klabu ya Simba Sports. Asimama kama mdhamini mkuu akimpisha au M-Bet wakipisha usajili ambao umeingia kwa hivi sasa. Naweza nikasema ni usajili wa kwanza ndani ya klabu ya Simba Sports kuanza na watu wazito ambao wanaweza kuwezesha fedha kwa ajili ya sajili nyingine kufanyika. Kwanza nipo na Heavyweight ni kutaarifu hivyo. Hapa tutapata kuyaangazia mengi. Miongoni mwa hayo ni yale ya bilioni kadhaa ambazo zimemwagwa na Betway. Ni fedha nyingi ambazo zimeweza kumuondosha M-Bet pale mbele ya jezi za Simba Sports. Lakini katika hayo yapo yale ambayo yanaendelea kuhusiana na mchezaji Faisal Salum. Nijue kwanza hali yako iko vipi Heavyweight?
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda vizuri?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa ya.
Bana, jana tumeona lile movie picha picha fulani hivi kama tumepewa trailer, lakini leo sasa tunaanza kuona vitu vingine vikiendelea, achilia mbali na usajili. Hili la Betway kwako, unaweza ukalidadavua vipi kwa namna ambavyo Simba wamepokea dili nono kweli kweli ndani ya msimu utakaofuata kwa maana ya 2025 2026, huku pia wakiwa na udhamini mzito kabisa, udhabuni kwa upande wa jezi za Simba Sports.
Kwanza nimefurahi kwa sababu ni dili zuri, na kilichonifurahisha kwenye hili dili ni kwamba muda wa mkataba, gharama za udhamini wa Betway kwa Simba Sports Club ni bilioni 20 na muda ni miaka 3. Kwanza unajua kwa nini nimefurahi kwenye miaka 3? Ni kwa sababu manake baada ya hiyo miaka 3 Simba watakaa tena mezani kuzungumza tena na either na Betway au mdhamini mwingine wakiwa tayari wana thamani nyingine kubwa zaidi, kwa sababu hawawezi wakabaki kwenye thamani ile ile. Thamani itabidi iongezeke, kwa sababu hata kwa M-Bet ilikuwa ni nafikiri ni kama msimu wa mwisho ni kama bilioni 4.78 hivi. Lakini sasa hivi tunazungumzia ukidivide hiyo bilioni 20 kwa miaka 3 ni pesa nyingi, takriban karibu hata bilioni 6 nukta kitu hivi. Kwa hiyo kuna gharama chungu mzima, kuna pesa chungu mzima ambayo imeongezeka hapo. Kwa hiyo kwa ule muda wa miaka 3 manake Simba wamecheza karata nzuri, kwa sababu baada ya miaka 3 pia wanaweza kukaa nao tena hawa na kusaini mkataba mwingine mpya ambao una gharama kubwa zaidi, au hata kama atatokea mwingine ambaye ataleta upinzani atakuja na gharama kubwa na mpya ambayo itakuwa na faida kwa klabu ya Simba. Nimezoea kusema gharama, ila sio gharama, namaanisha fedha, pesa ya
Pesa, ushazoea mambo ya usajili sana kaka. Gharama za wachezaji zimekuharibu.
Si unajua bana, mambo ya gharama tunazungumza sana, lakini kwenye hii issue ni jambo zuri na niwapongeze tu Simba kwa sababu pamoja na kwamba kipindi fulani hapa Simba imeonekana haifanyi vizuri sana, lakini status yao kama brand imeendelea kubaki kuwa miongoni mwa brandi kubwa zaidi ambayo inauza zaidi nchini kuliko brandi nyingine yoyote kwenye swala zima la masoko. Kwa hiyo ni wapongeze kitengo cha marketing cha Simba Sports Club jinsi ambavyo wameendelea kuchanganua value ya club, wanahakikisha kwamba club inapata wadhamini kulingana na brand yake, value yake. Ni jambo la kuvutia, na hizi digits zinazosoma hapa ni pesa nzuri ambazo klabu yoyote Tanzania na East Africa wangetamani kupata udhamini mkubwa kama huu, umeelewa? Na Betway wanadhamini vilabu vingine vikubwa mbalimbali, umeelewa? Kwa hiyo ni dili zuri.
Bana Heavyweight, umezungumza Betway. Tunawaona katika bara la Ulaya wapo, lakini safari hii sasa Tanzania watapatikana kwa Simba Sports.
Kuna maswali ambao wapo ambao wanajiuliza, pengine wanaweza wasiwe wafuatiliaji wa kina wa masuala ya mpira ama ya soka. Simba Sports kwa msimu minne haijapata ubingwa wa ndani. Wanajiuliza nini ambacho kwako wewe sasa unaona kimeweza kuishawishi Betway kwenda katika klabu ya Simba na kuona ni mahala sahihi ya kwenda kubandika bidhaa yao ili iweze kuuzika kwa hivi vilabu ambavyo vinapatikana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Kwanza nikiri kwamba kweli hawajapata ubingwa, lakini ubingwa ni jambo moja, lakini brand ya club au status ya club, unajua marketing unaangalia vitu vingi sana. Ukijaribu kufuatilia, Simba ndo klabu ambayo ina wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao yake ya kijamii kuliko klabu yoyote East Africa, na probably inaweza ikawa kwenye top 5 ya vilabu bora Afrika ambavyo vinaongozwa kwa kufuatiliwa. Na pengine top 50 ya vilabu bora duniani ambavyo vinafuatiliwa. Hiyo pia ni jambo kubwa ambalo linaonyesha uzito, lakini sawa haijachukua ubingwa ndani, lakini mind you ni timu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho na ni timu ambayo imeendelea kusustain ile level yake kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, kitu ambacho kimezishindwa, vilabu vingi vimeshindwa Tanzania. Kwa mfano Yanga wameshindwa tu kwenda hatua ya knockout stage kwenye Champions League, kitu ambacho Simba hajawahi kukishindwa kama atafanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Yani kwenda robo, yani imekuwa ni yani kawaida sana kwenda, yani ni kitu cha lazima, yani umeelewa. Lakini Yanga walishindwa. Kwa hiyo hiyo tu peke yake pia inakupa picha kwamba sio mchezo, ni timu ambayo inafanya vizuri pia kwenye soka la kimataifa. Na probably sasa hivi kidogo sheria za CAF zimeruhusu mdhamini mwingine ambaye ni competitor wa 1xBet kuweza ku display udhamini wake pale, mradi tu vilabu viendelee kunufaika. Kwa hiyo hiyo pia ni faida kubwa kwa Betway ambao watapata kutazamwa zaidi na watu mbalimbali ambao watakuwa wanafuatilia michuano ya klabu bingwa barani Afrika in case tu Simba wataweza kufika mbali. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba kibiashara Betway wamewin na ni klabu ambayo itawapa mileage ambayo inafaa kabisa nini, na Simba hata kama ifanye vibaya isifanye vibaya, ni timu ambayo haitoacha kufuatiliwa. Yaani ni timu ambayo inafuatiliwa sana matokeo yake.
Kwamba ni bidhaa yenye uhitaji sokoni.
Of course. Kwa hiyo hata Betway akijingamua sasa hivi Simba haiwezi kukaa siku 4 haijapata mdhamini mpya. Sasa hivi akijitoa Simba itakaa siku 4 tu 5 ishapata mtu wa kuweka. Ni timu ambayo inahitajika zaidi na wafanyabiashara kwa ajili ya kujibrand na kuweza kuhakikisha kwamba biashara yao inawafikia wafuasi wengi zaidi.
Huo ni kwa mujibu wa Heavyweight, lakini ni kutoe huko kwenye mambo ya mafuta mafuta, mambo ya mtee, mambo ya Ankara, nikurudishe kwenye eneo lako zaidi. Tumezungumza mara kadhaa kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye kwa hivi sasa tetesi zote na kwa mujibu wa mazungumzo ya walio wengi ni kwamba ni mali halali ya Simba Sports, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Zaka Zakazi alipofanyiwa mahojiano na moja ya chombo cha habari kwa siku ya jana, alionyesha kwamba jambo bado na thamani ya fedha inayohitajika na klabu ya Azam ni kubwa zaidi ambayo Simba kwa haraka haraka ni ngumu kuitoa fedha kama hiyo. Ili wewe unalitazamaje? Pengine labda unaweza ukasahihisha kauli ulioizungumza kwamba Feisal kucheza Simba ni 90% 10 tu msalia za yeye kutambulishwa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza Feisal kucheza Simba. Kucheza Simba Feisal, haijalishi Zaka Zakazi amezungumza nini. Kwa sababu Zaka Zakazi nitakuja na maoni yangu kuhusiana na zile hoja zake ambazo amezitoa. Lakini nikianza tuna Feisal. Feisal kama hatocheza msimu huu Simba, basi probably msimu ujao atacheza Simba, kwa sababu sioni nafasi yoyote ya Feisal kuweza kuendelea kusalia Azam FC. Sioni kama ni kwa hadhi yake, kwa quality yake, kwa jinsi ambavyo ni iconic player kwenye ligi ya Tanzania, mchezaji ambaye ana status kubwa na hadhi kubwa, sioni kama anastahili kubaki Azam FC. Kwa hiyo naye mwenyewe nafikiri hilo analijua na probably hato sign mkataba mpya. Kwa hiyo atakuja kwa free Yaani bila mali, bila chochote, bila bilioni, bila nini, free kuelekea msimu ujao in case Simba na Azam zimeshindwa kuelewana kwa mujibu wa kitu ambacho Zaka Zakazi amekizungumza. Tukija kwa huyo Zaka Zakazi mwenyewe, unajua mimi najiuliza kitu kimoja kwanza. Kwani hawa wasemaji wana shida gani na Simba? Kwa sababu ilianza kwa Masanza, sasa hivi imekuja tena kwa Zaka Zakazi. Na nimesikiliza of course interview yake, mahojiano yake ambayo alikuwa anaenda kwa simu live. Alikuwa anaongea azifu kama mtu ambaye amegombana na Simba sijui labda au yani ameongea kwa hasira, amepanic na vitu kama hivyo. Sasa yeye Zaka Zakazi anajaribu tu anatakiwa ajiweke yeye kwenye nafasi ya Faisal au abaki pale pale kwenye nafasi yake ya uafisa habari wa Azam FC, si ndio?
Yeye ni afisa habari.
Tumwache hapo hapo kwenye nafasi yake ya uafisa habari wa Azam FC. Yule si anakuwa anaandika rekodi zake hizo za miaka 1970 huko sijui ngapi huko.
Ni mzuri.
Simba Sports Club ikisema bwana sisi tunahitaji kazi uje utufanyie hapa, tukupe kitengo kwenye idara ya habari uje ufanye kazi hapa ya kuandika rekodi za miaka ya 80 za enzi za nyani huko, atakataa yule.
Sasa hapo itakaa kidao litakaloweka.
Na probably siku hiyo, unajua kwa sasa hivi Zaka Zakazi kwake yupo kwenye kibarua chake, yupo kwenye sehemu ambayo inampa malisho. Probably anafanya kazi nzuri, nampongeza, lakini niseme tu kitu kimoja. Siku ambayo atakuja kugundua kwamba Azam ni timu ndogo, sababu sasa hivi si anajifanya hajui, anajua kwamba ni timu ndogo, ni timu ambayo haipo serious, lakini probably siku ambayo atakuja kugundua zaidi ni siku ambayo Simba watatuma ofa ya kumuhitaji huyo. Yaani siku hiyo mwenyewe ndo atagundua kwamba kumbe ni mdogo.
Sasa kwa kauli unayozungumza, kumbe Simba yawezekana haijatuma ofa. Kama itatuma ofa kwa mchezaji.
Ndo hapo nimeanza kwanza na Zaka Zakazi, kwa sababu Zaka Zakazi ameshambulia vitu vingi, ameenda kwa nje ya key mara nyingi sana kwenye interview yake. Yeye alitakiwa ajibu maswali kiprofessional. Bana, mpaka sasa sisi Azam FC hatuja receive offer yoyote kutoka kwa Faisal. Sio kwanza kusema oh Simba hawana pesa ya kumnunua. Sasa wewe toka lini umekuwa mhasibu wa Simba Zaka Zakazi? Zaka Zakazi amekuwa mhasibu wa Simba toka lini? Zaka Zakazi akihitajika na Simba asubuhi tu anaenda pale Masaki na mswaki. Yaani anaenda kuupigia pale pale asubuhi.
Sasa hapo umegeuza kibao, yani kutoka kwa mchezaji mpaka Simba wakimhitaji Zaka Zakazi, kwamba uwezo wanao, si ndio?
Yes kasema Simba si hawana hela. Sikasema Simba hawana hela yoyote, sijui nani ameongea kwa kibri, kwa kebehi, ndo namwambia sasa mimi Zaka Zakazi. Asubuhi Simba wamuhitaji, anaenda na mswaki kuomba kazi. Unataka kuniambia hataki kuona kwamba anaenda na timu yake ambayo anaifanyia kazi kwenye michuano mikubwa, kwenye knockout stage, anakutana na Mamelodi Sundowns, anakutana na Esperance, anakutana na Ahli. Yeye unadhani anapenda kukutana na APR kwenye preliminary? Sijui APR, Triangle FC, AS Nyuki. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo nimwambie hiyo hiyo timu ambayo anaikebei sijui haina hela haina nini, ikimuhitaji asubuhi sasa tumtoe Zaka Zakazi tumweke Faisal. Hivi kweli Faisal asikie Simba inamuhitaji asitoke Udenda kwa sababu ya Azam FC? Ndo Zaka Zakazi anatuaminisha hivyo? Probably sio kweli. Umeelewa? Ni kinachofanyika,
Yaani udenda unakuja wapi Dula? Hebu
Udenda unakuja kwamba ni timu kubwa ambayo ni ndoto ya Faisal kucheza.
walio wengi wanaamini kama fedha wachezaji kulipwa, Azam pia wanalipwa malipo mazuri zaidi hata kulikoni hawa waliopo Simba na Yanga. Sasa kipi kinamtoa umate
Kylian Mbappe alikuwa amewekewa dau kubwa mno PSG kudhibiti uhamisho wake wa kujiunga na Real Madrid for free, si ndio?
pale PSG? Kabisa.
Aliahidiwa pesa nyingi mno ambayo ingemfanya kuwa mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi barani Ulaya.
Ushawishi wa
Yaani manake wachezaji ambao wanacheza Saudi Pro League pengine ndo wangekuwa competitors wake, ila kwa pale Ulaya ndo wangekuwa top ambaye anaingiza pesa nyingi.
pesa nyingi, okay.
Lakini si aliamua kwenda Real Madrid kwa mshahara wa sijui wa paundi laki ngapi, 300,000 sijui na ngapi kwa wiki. Sasa hiyo inakupa picha kwamba timu kubwa inavyohitaji mchezaji kutoka kwenye timu ndogo. Mchezaji anaamini kwamba mimi nitaenda kupata mshahara sawa mzuri, ingawa sio kama hii timu ndogo inavyonilazimisha, kwa sababu probably timu ndogo ili mbakishe mchezaji ambaye anahitajika na timu kubwa lazima iende beyond surplus. Hiyo ni kawaida. Yaani Azam ili wambakishe Feitoto lazima wanyonye nyonye wachezaji wengine wote wamlipe Fei kwanza.
Fedha wanayo, sio kunyonya tena.
Umeelewa? Hiyo ni kitu ambacho naweza nikakizungumza, lakini tukija kwenye hoja zake sasa, huyu Zaka Zakazi. Sasa Zaka, Ukiachana na kupaniki kwake na nini, amezungumza vitu ambavyo vinatokea huku vinarudi huku. Amesema kwamba Faisal yeye kwanza amezungumzia kwanza Simba hawajapeleka ofa, hiyo inawezekana ikawa kweli na vitu kama hivyo. Lakini vile vile amezungumzia swala la Simba kutokuwa na pesa ya kumnunua Faisal, jambo ambalo yeye hajawahi kuwa mhasibu wa Simba kujua hicho kitu kwamba Simba wanaweza kununua au hawawezi. Lakini jambo jingine ni kwamba amezungumzia swala la Faisal kuzungumza kama wakigundua kwamba Faisal ana mazungumzo na Simba watachukua hatua kali sana. Kasisitiza hatua kali sana, sawa, kwa sababu wana full nini wanaita full nini ile labda seme obligation ya kumpangia mchezaji kwamba aobey au
Afuate taratibu na
aheshimu mkataba, sawa, ingawa unatumia zile tactics za kumtisha tisha na vitu kama hivyo. Wamesahau juzi tu kipindi Faisal yupo Yanga walitumia mbinu gani? Sio Azam swali walimapproach kipindi ana mkataba na si ndio walikuwa nyuma ya sakata la Faisal kugomeana na Yanga. Wao si ndio walikuwa nyuma, walicheza kama third party. Kwa hiyo wenyewe wanajua kwamba walifanya makosa, lakini leo hii hao waliofanya makosa wanataka kujifanya wao wasafi kwamba watatoa adhabu kali kwa mtu ambaye zaka za kazi. Wote wanaongea nini brother?
sasa washakuwa ni mmiliki, wale ni wamiliki.
Nisikilize kwanza Jafe, nimwambie huyu mzee.
Yaani wale ni wamiliki zaka bado ana mkataba na Azam.
Umeelewa? Nisikilize nimwambie kitu, zaka za kazi. Mkataba nao, alafu akaja akasema kwamba in case Faisal atahitaji kuondoka, atawasilisha ya kusema kwamba anahitaji kuondoka, watamwachia. Kiuhalisia hiyo neno watamwachia, wameongopa. Wamesema watamwachia kama atatimiza matakwa ambayo ya kimkataba kuhusiana na kutaka kuvunja mkataba.
Okay, mkataba.
Si umeelewa? Probably hayo matakwa yatakuwa mazito sana kwa Faisal kuweza kuyatimiza. Lazima itakuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana hapo hamjamwachia. Kama akitimiza matakwa ya kimkataba na akaondoka, haujamwachia hapo, amefanya majukumu yake au amefanya kile kitu ambacho kinahitajika kuvunja mkataba, lakini sio wewe kumwachia, sio kweli.
Mkataba.
Amemwachia vipi sasa? Hajamwachia. Lakini kingine amezungumza kwamba amesema Faisal yeye mwenyewe pia hajaomba kutaka kuondoka wala hana huo mpango. Maana sasa anazungumzia nafsi karibu tatu. Kaizungumzia Simba, kamzungumzia Faisal mwenyewe, kaizungumzia Azam, kazungumzia kama Faisal atahitaji kuondoka, kazungumzia kama Faisal akigundulika anazungumza na klabu nyingine. Kwa hiyo ina maana tafsiri ya haraka haraka huyu ni muoga.
Sasa uoga unakuja wapi?
Na ndio maana kaongea pia kwa kupanic.
Unajua
Amepanic nini? Yaani amepanic nini? Yaani kapanic. Wewe hujasikiza interview yake?
sasa pengine kupaniki itategemeana na wewe unasikilizaje toni yake, lakini pia kelele za Faisal zimesikika sana na wengi wanaomuimba ni watu wa Simba Sports kuliko ni Young Africans, japo hapa katikati pia na wao walimzungumzia. Hizo pia zinaweza zikawa ni kero kwa upande wao.
Sasa yule ni mtu professional. Sasa kila kero itakufanya ubwatuke kwenye vipaza. Kuna msemaji anayepata kero kuzidi Ahmed Ally hapa Tanzania au East Africa. Ushawahi kumuona amebwatuka kwenye kipaza?
Hapana.
Hamna. Sasa hatutaki bwana. Hizo ni characters za timu ndogo.
Ni kwa nyakati ambazo sio rasmi kwa Ahmed kwamba ndio semaji ambalo anapitia misukosuko mingi
Umeelewa? Of course anapitia misukosuko mingi. Yaani kwenye ya kero.
ya ndani ya klabu au ya nje, kukerwa na mashabiki wa Simba Sports
Yaani of course, kwani msemaji gani ambaye alikuwa anatazamiwa kuwa na mafanikio? Kwa sababu Simba si timu kubwa. Ina maana inavyokosa makombe, wanavyofungwa mara tano na Yanga na vitu kama hivyo na nini, kero si zinaenda kwa Ahmed Ally.
na uongozi pia.
Lakini yule ambaye yupo mstari wa mbele kwenye vyombo vya habari ni nani?
Ahmed
Muda huo Trageni kashaingia kwenye Rolls Royce lake, yupo zake Upanga.
anaondoka.
Sasa kero zote zinaenda kwa Ahmed Ally, watu wanamuoje.
Umetaja gari nzito kaka, Rolls Royce.
Watu wakubwa. Sasa unadhani ndio maana nikamwambia zaka za kazi akihitaji, anasema Simba wana hela sijui nini na nini, kwa sababu yuko pale ana hiyo kiburi kwa sababu ya pale, lakini akihitajika bana njoo uandike rekodi kwa makala za 1908.
Kwa hiyo
1908 tunataka rekodi zake. Yupo pale mapema sana asubuhi na mswaki, ataka ajira.
iweke vizuri, ngoja kwanza kaka, iweke vizuri kwamba sio kwamba Simba inashindwa kumsajili Faisal, ila hata akitaka yeye mwenyewe Babzaka anaweza akasajiliwa na Simba.
Babeki. Naomba nikuulize swali Jafi. Kwenye hilo swali lako nataka nikujibu kwa kukuuliza wewe swali.
Naam.
Samahani japokuwa sio vizuri, lakini iko hivi.
Hamna shida, hamna shida.
Timu gani ina thamani sokoni kati ya Azam na Simba?
Simba Sports.
Timu gani ina kikosi kikubwa kati ya Azam na Simba?
Kikosi kikubwa kwa maana
Value ya kikosi, acha usizunguke, value ya kikosi.
nilijua idadi ya wachezaji.
Value, thamani ya kikosi
Thamani ya kikosi Simba Sports.
ni Simba, yani hamna kupepesa macho. Sasa hivi kweli mchezaji aweze kumilikiwa na Azam, Simba washindwe kumiliki, inawezekana vipi? Yaani mchezaji anamilikiwa na Azam FC, Simba washindwe kumiliki, inawezekana vipi? Simba maybe washindwe kumiliki mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns ambao Mamelodi wana mkataba naye, wana matumizi naye, Esperance, Ahli, Wydad, Zamalek, Azam FC.
Pyramids.
Like serious, Azam FC awe na mchezaji ambaye thamani yake ni kubwa kiasi kwamba Simba hawezi kummiliki huyo mchezaji wala hawezi kutimiza matakwa ya mchezaji huyo, ila Azam wanaweza. Come on man. Nini hiyo? Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Zaka za kazi ye mwenyewe na kitengo chake, sio peke yake, kitengo kizima achukuliwa, sijui Hashimu Ibwe, sijui nani, kameramani, sijui wote waambie basi tunawahitaji, tunawahamisha kama mlivyo mje Simba. Asubuhi mapema wako pale. Asubuhi mapema.
Hapa unaizungumzia Azam kama Azam FC kwa maana Football Club, haujazijumuisha Azam sababu unajua Azam kwa ukubwa wake, ukiunganisha zile group of company, kwa sababu naamini mpaka Azam Football Club inakuwemo, kiuwezo wa fedha Simba inaweza ikasubiri.
Unajua kwa nini? Unajua Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Au mimi nakosea
Azam, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ulitaka niwajumuishe nani na nani pale kwenye kikosi cha Azam? Achana na ma group of company wauza kwenye sijui mambo ya ngano, juisi, sijui, achana nayo. Mimi nataka niuzungumzie Azam FC. Pale nani ambaye atahitajika na Simba afu hatotaka?
kwenye idara ya habari sasa.
Kwenye idara ya habari.
Umetoka uwanjani, idara ya habari.
Kwa sababu nimekuambia hivi Jafo hujanielewa. Mimi sio kama namshambulia Zaka, no. Zaka mimi namheshimu, ni mzee wangu. Lakini mimi kuna kipengele amenishangaza kwa experience yake, kwani yeye kwa nini ameishambulia Simba direct? Hawana hiyo hela. Ye Simba wapi na wapi? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, Simba wametoka kusaini mkataba wa bilioni 20 wa Betway. Simba kwenye mapato ya kafu inapata mapato kuliko Azam ambayo inaishiaga preliminary, haipati hata 100. Simba ina mashabiki, Azam ina mashabiki wangapi? Simba ina mashabiki lukuki. Umeelewa? Simba inapata mapato ya uwanjani. Sawa. Simba ina wadhamini wengi. Achana na Azam ambayo wadhamini ni wale wale ambao ni sema pesa inatolewa mfuko huu na kwa mfuko huu, kwa sababu timu ya Bakhresa wadhamini ni Bakhresa mwenyewe. Sasa hapo utasema klabu inaingiza mapato ya nje. Si huyo huyo bosi mwenye timu yake ndo anatoa pesa zake anaidhamini timu. Sasa hapo utasema sasa Simba ina wadhamini wa nje. Sawa bwana. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku, kwa sasa yeye anabisha nini?
Kwa hiyo sasa lugha rahisi pia inajiweka.
Sasa anaangalia kama yeye ameishambulia Simba direct kwamba hawana hela sijui nini, hawezi kusubutu, hawezi kuweka vocha hata ya 500 sijui, wakati yeye mwenyewe akihitajika na Simba asubuhi na mswaki, yuko pale asubuhi na mswaki.
Tupe msimamo wako. Maana kauli yako ulivyoizungumza na namna ulivyoongea leo watu wanaweza wakabaki njia panda. Tupe msimamo kwamba hata kwa namna ambavyo uliwahakikishia watazamaji kwa asilimia ulizokuwa nazo, anabaki Azam au huu msimu watu watarajie ile namba 6 iliyopostiwa pengine ikawa ndo tafsiri yake.
Kuhusiana na Fei. Yes, unajua of course no. Namba 6 iliyopostiwa Ahmed Ally amesha clarify kuwa ni Betway na herufi 6 ndo hizo za Betway.
Okay.
Lakini kuhusiana na hilo swala sasa niende straight. Mimi nilisema Simba wanamhitaji na wamefanya jitihada za kutaka kumsajili. Hilo nilikuwa very correct 100%. 100%. Na wamefanya jitihada za kumsajili, hiyo nilikuwa 100% correct. Na nikasema kwamba in case tena, nafikiri kama interview yangu umeisikiliza vizuri kwa makini Jafo, utakuwa umenielewa. Nilisema hivi, Simba na Faisal hawana longolongo, wako clear. Kasikilize tena ile interview.
Nakumbuka vizuri
Lakini kipengele kiko kwa, unakumbuka nilikwambia?
Azam Football. Nakumbuka vizuri.
Kwa hiyo nilikuwa correct, yani hapo hujanibana kaka. Nilikuwa correct na nikasema in case ameshindwa kusajiliwa, Kwa sababu ya ugumu wa Azam. Na nikakwambia Azam wanataka kutumia undava kumlazimisha mchezaji. Si nilisema wewe ukitaka kujua kama Azam alitumia undava na kumlazimisha, angalia tone aliyotumia Zaka Zakazi kwenye kuzungumza ili sakata. Amepaniki, sijui Simba nini, sijui nini, sijui hawezi kusogea, hawezi kuteka, sijui nacheka kwa dharau, sijui kuna tone alikuwa anazitumia ambazo hazikukaa ki professional, kuonyesha kwamba hata wao Azam wanataka kutumia nguvu kuhakikisha dogo anabaki kwa lazima. Very good, lakini miezi 6 sio mbali. Mwezi January
Mwaka
ana sign pre-contract. Sasa ndo nini? Au huyu Zaka ukimwambia barani Ulaya mchezaji ambaye amebakisha contract ya mwaka mmoja atakwambia ndogo sana. Ndogo sana, yani si bora timu ichukue pesa lakini huku Tanzania mwaka mmoja mkubwa sana.
mambo hayo hayawezekani.
Unaelewa? Mwaka mmoja ni mkubwa, lakini Ulaya mdogo, kwa sababu hapo miezi 4 tu hapo mbele. Umeelewa bana? Miezi 4 mbele tu hapo ana sign pre-contract. Lakini huku sasa niambie kama Azam hawajadhihirisha kwamba wao ni timu ndogo, watadhihirisha saa ngapi? Kwa sababu mchezaji ana mwaka mmoja.
Chukua pesa.
January tu ana sign pre-contract. Sasa wewe hiyo nini yako inakusaidia nini? Hata kama akiondoka basi sisi tuna hela tuna. Sasa ina maana wewe klabu yako haijui ina malengo gani? Makombe haichukui, inang'ang'ania wachezaji, makombe haichukui. Pesa haichukui pia. Inatoa pesa tu. Sasa inaingiza nini? Kama ni klabu ambayo ipo kwa ajili ya kibiashara, kwa ajili ya kwa sababu wale ni matajiri, labda ipo kwa ajili ya kufurahisha madoni tu, wamekaa pale wanaangalia klabu yao na vitu kama hivyo tujue. Lakini klabu lazima iwe na formula kwamba kama hii klabu tunalinda iconic players wetu ili tuchukue makombe. Sasa Fei hatua ya makundi tu kwenda hawezi. Second round tu ya Champions League qualification hawezi, anatolewa kwenye preliminary. Unamlazimisha abaki. Kwenye ligi ikawa wamejikaza sana nafasi ya pili, unamlazimisha abaki. Kwenye kombe la FA hawafanyi chochote cha maana. Sasa hapo yani nini? Haya sawa basi mchezaji huyu mzuri mmemchukua kwa pesa ndogo, sababu sakata lilienda leo wakauzwa sijui kwa bei gani. Imekuja ofa nzuri, unachukua pesa. Sasa pia hawataki. For mwisho wa siku mchezaji anaondoka for free. Sasa sielewi hii timu ina matatizo gani? Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Basi sawa, kwa sababu imeshindikana hivyo mimi ni washauri Simba. Ni washauri Simba wamchukue tu Zaka Zakazi wamweke pale kwenye kitengo cha kuwa anaandika andika makala pamoja na yale makosa, vile viklipu vile vya kuonewa nini. Umeelewa? Awe anaviposti. Hicho mimi nawashauri kwa sababu si ndio kitu ambacho Azam anakifanya pale. Yaani yeye ni mtu wa kulalamika tu. Kwa sababu timu kubwa siku zote, Stefan Pioli alikuwa na kauli yake moja anakwambia a loser explains, a winner celebrates. Yaani mara nyingi kwamba mtu alopoteza anaelezea, anatoa maelezo yake, na mtu aloshinda anashangilia. Kwa hiyo yeye kwa sababu yuko Azam kwenye timu ambayo ina nafasi ya kutoa maelezo tu na kutoa viklipu. Sasa mimi ningeshauri vile viklipu kule Simba angekuwa anavipata vile vya uzuri, sio vile vya kuonewa sasa. Vile vya uzuri sasa vile. Mtu katiwa tobo kanini angekuwa anaviweka anavipamba pale mwaka 1990 na ngapi, sijui nani nani aifanya hivi aifanya hivi, ingekuwa inamsaidia zaidi. Umeelewa bwana?
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni mshauri tu aache kushambulia shambulia timu kubwa. Ye mwenyewe akihitajika na hiyo timu anaenda vile vile. Hata Yanga ikimuhitaji asubuhi mapema. Kariakoo. Kariakoo Jafe.
Nzuri.